Imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Anasema mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, akawa yule anayefunga anafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuwa yeye yuko na imani, kwa kuwa yeye yuko na yakini, kwa kuwa yeye afunga yuko na hakika kwa ile saumu yake anayoifunga. Sio kufunga kwa sababu watu wanafunga, kwa sababu sisi nyoyo zetu kuingia katika makundi ya kwa kuwa watu wanafunga na mimi ngoja nifunge. Wewe unastahili kufunga kwa ajili upate rahma mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ufunge kwa kuwa viungo vyako visiwe ni vyenye kutoka kwa taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwe unafunga ili moyo wako uwe ni mwenye kuongoka, uwe ni mwenye kupata heri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nyoyo zetu haziko katika nafsi ile ambayo kwamba imekadiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua zimora ziwili akawa ni mwenye kuziweka mahali moja ili kiumbe awe ni mwenye kufaidika. Kama anasema wahtisaban, akawa ni mwenye kuwa na yakini kwa kuwa saumu yake yaifunga na yatarajia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndiye anayemjua, kwa kuwa yeye anafunga kwa yakini saumu yake anayoifunga. Je, ni nani ambaye kwamba anafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuwa yeye atarajia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa atakuwa ni mwenye kumshufaia, atakuwa ni mwenye kumpatia malipo siku hiyo itakayofika? Kwa sababu sisi viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twafunga, lakini hatujui je, ni malipo gani ambayo kwamba tunaenda kuyapata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameinasilisha Qur'an kwa kuwa mwanadamu afungamane na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile Ramadhani nisba yake umewekewa Qur'an, wewe uwe ni mwenye kudumisha kuisoma Qur'an ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Ni yenye kushufaia siku ya Kiyama. Siku hiyo itakapokufikia kiume cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni yenye kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiumbe huyu msamehe, mtie peponi. Kwa sababu gani? Alikuwa amedumisha ndani ya moyo wake, viungo vyake vilikuwa vikitaharaki na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, katika sisi ni wangapi ambao kwamba tunadumisha kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiingia, misahafu ndani ya majumba utafutwa, pengine nyumba mzima kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinakosekana, mpaka usema ngoja niende kwa jirani nikaulizie msahafu. Lakini ulizia gazeti utalipata ndani ya nyumba kama hiyo. Ni masikitiko makubwa sana ambayo kwamba tuko nao sisi viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, shifa tutaipata wapi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatuwekea mambo mazuri ambayo kwamba tukiyatenda sisi viumbe tutakuwa ni wenye kufaidika. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kiumbe atakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yake ambayo kwamba ameyatenda na ambayo kwamba henda akawa ni mwenye kuyatenda, hajayatenda, lakini atakuwa ni mwenye kusamehewa kiumbe kama huyo. Je, ndiyo faida gani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea kiumbe ambaye kwamba amekutukuza? Ukizungumzia wakti saba, kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa yeye akatania, kwa sababu hajui malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kulipwa kitu gani. Ndio chembelecho yule mmoja anasema.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yafunga kwa sababu yaona watu wanafunga, yeye akila atadharauliwa, na yeye yafunga, lakini sasa akienda kwa watu kujifanya amefunga, lakini akiondoka mahali kama pale hafungi. Yafunga uso wake asionekane kama yeye hafungi. Yeye yafunga mbele ya watu, lakini akiondoka mbele ya watu hafungi. Akiingia nyumbani amejifungia chumbani, amekula. Ikifika magharibi ndiye wa kwanza kukimbilia kusema mwadhini, mwadhini wachelewa kwa dini, na mchana mzima amekula ndani ya nyumba. Je, utakuwa unapata kitu gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Umefunga uso wako na matendo yako yasionekane kwa watu, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujafichika wala huwezi kupotea. Wewe hata ukaingia ndani ya tundu ukajifungia ukajichimbia shimo ukafinika, lakini huwezi kupotea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaonekana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na atakulipa. Kama hicho kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni chenye kukushufaia wewe, hiyo saumu utakayoifunga ni yenye kushufaia wewe siku ya Kiyama. Hivi leo twaipuuza saumu kama hiyo, twaidharau saumu kama hiyo. Kikubwa ni kwa kuwa sisi hatuswali. Imefika wakati wa swala msikitini, wewe na msikiti ni sawasawa na pamba na moto, haziwezi kuketi mahali moja. Umekuwa hadha firaku baini wa baina, umekuwa wewe na msikiti hampambani. Kuadhiniwa wewe ndio sasa umechacha na simu, wewe ndio umejishughulisha na mashughuli ambayo kwamba hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana wewe umekosekana katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile nafsi ambayo kwamba inakutarajia wewe utakuwa ni mwenye kushufaiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe umekosekana. Mwenyezi Mungu asikuone wewe mahali ambapo kwamba hakuridhia wewe uwe, na wala asikuone wewe mahali ambapo kwamba amekuamrisha na kwa wewe unafanya matendo ambayo kwamba hayafai. Mathalan, umeingia msikitini kuswali ukawa wewe unazungumza, umekosa ule ubora wa swala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu atujalie tuwe sisi ni wenye kuzitengeneza nyoyo zetu, tusiwe ni wenye kupoteza ujira wetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu atupatie baraka ambayo kwamba tumeanza leo ni siku ya kwanza, na Mwenyezi Mungu atupatie nguvu na hima ambayo kwamba tutakuwa ni wenye kuzielekeza nyoyo zetu ziwe ni zenye kuelekea vizuri mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tukawa ni wenye kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atubarikie muda wetu tuliokuwa nao, na Mwenyezi Mungu atuelekeze kunakofaa na atutoe katika giza ambalo kwamba limetuelekea, kwa sababu ni mahala ambapo kwamba Mwenyezi Mungu hakuridhia, lakini nyoyo za binadamu huwa ni zenye kukimbilia giza. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana, wallahu wa rasuluhu a'lam.